Fans will be able to meet their favorite presenters in person from tomorrow as the Cape Media Caravan will make its first stop being in Kakamega. The fans will have a chance not only to interact with famous presenters but also win mega prizes, which include Radio 47 merchandise.
Radio 47 hapana cheza bali nipe chuchu eti.
Hafla kwa hivi sasa kuja kuangalia ni hafla ya kuanzisha msafara rasmi wa Radio 47 hapa ndipo kutoka Nairobi kuelekea upande wa Kakamega. Radio 47, eh? Radio 47, ah! Kwa hivyo wakazi wa Kakamega tungojeni, ndio tunaanza kwa hivi sasa.
Kwa Kiluhya. Bulano yani bandu khurula Kakamega ne khwitsanga ne khurula hivyo.
Yani shenyu ni shenu, anamaanisha kwamba yenu ni yenu. Eh? Yenu ni yenu. So Kakamega tunaipiga kesho, itakuwa ni siku ya Tuesday. Alafu Kisumu City mtatungojea, tutakuwa siku ya Wednesday.
Na kwa watu ambao wanatazamia mambo ya spoti, mikiki ya spoti, tuko hewani kila siku kuanzia leo hadi siku ya Jumamosi. Niko na mzee mwenyewe hapa anaitwa Ali Hassan Kauleni. Amope, karibia Amope. Amope!
Hata ungesema amen.
Njoo, njoo, amen, oh, amen, amen. Amope.
Wamekuwa wakiuliza siku zote Amope amejificha wapi? Kumbe leo hii Radio 47 imemtoa Amope, Amope anakwenda nyumbani. Kumbe Amope ni Daktari Ofweneke.
Tutarajie mbwembwe kali, tutarajie burudani kamili kutoka kwa watangazaji wetu na warembo walio nyuma yangu na wengine wengi. Tukitamba na kutaratamba Kakamega, tutakwenda Bungoma, tutakwenda Kisumu, tutakwenda Kisii na maeneo mengine. Kwa hivyo tunasema kwamba hapa ndipo.
Hapa ndipo.
Radio 47.
Radio 47.
Hapa ndipo.
Nashukuru sana mtazamaji na msikilizaji, tunakuja kwako kwa sababu sisi tupo kwa sababu yako na tutaendelea kukushikilia, ubaki nasi na tuzidi.
So mine is to officially flag you off, go meet people, have fun, connect with people, and make sure that Brand 47 is sound on the grassroots.
Absolutely, and the team has left the headquarters here in Nairobi. You can catch the caravan.